Abu Shuraim anaambia nianze tena kueleza. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Leo katika klasi yetu hii ya Mandhry Motivational Class tunaoipenda, tunaoienzi kwa msemo wa dhati unaotoka katika mioyo yetu tukisema Mandhry Motivational Class, creating awareness to the society. Na mlengo katika klasi hii ni kijana, na leo spika wa leo atakayetupatia speech hapa ni kijana mwenzenu, si mwingine isipokuwa ni Abdulkhaliq Isa, Pilot Abdulkhaliq Isa. Kwa kuwa ni pilot, ulitaraji pengine akija hapa atakuwa amevaa suti na koti na suruali na tai, lakini hakuvaa hivyo. Amevaa utafikiri ni imamu wa Masjidul Haramain wa kutoka kule Saudia. Takbir! Allahumma salli. Hii tayari mavazi anasema kwamba inawezekana mtu akawa ni pilot na vile vile akawa ni shekhe mkubwa na ni daia mkubwa. Pia ni daia yeye. Amesoma, amemaliza thanawi, Kiarabu akijua vizuri, tafsiri ya Qur'ani aifahamu, hadithi za Bwana Mtume azifahamu, na baada ya kumaliza thanawi amekwenda Madina, amesoma Madina katika halakati za ulama. Ndio bwana Sheikh, amesoma Madina katika halaka za ulama, na sasa hivi yeye ni pilot na ni daia, anafanya dawa, ana mitandao katika mtandao, akona channel zake za YouTube, akona channel zake katika mitandao, anaendeleza dawa. Kwa hiyo ni mfano kwetu vijana kwamba unaweza ukawa na pia vile vile ni hafidhul Quran. Pia vile vile ni hafidhul Quran kwa kadri alichomjalia Mwenyezi Mungu, zaidi ya juzu 15 amehifadhi. Kwa hiyo wewe pia unaweza kuwa kama yeye ama zaidi yake yeye. Sitaki kueleza mingi isipokuwa tu naomba nimkabidhi microphone hii chairman wangu, yeye amkaribishe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado kimya kimya kabisa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tumshukuru Mwenyezi Mungu mwanzo taufiki yake kututilia katika vikao vyetu hivi ambapo ameweka mkono wake Mwenyezi Mungu katika jambo la kuendesha vijana wetu na kuwaongoza katika ndia ya Siratul Mustaqim. Vile vile nafasi maratibu ambao kila siku watowashukuru kama kuwa na sisi katika jambo zito kama hili la kuweza kuwaenzi vijana wetu. Isitoshe, tumebarikiwa leo kijana ambaye si mwingine ni hapa ni tuko naye sisi, kijana Sheikh Abdulkhaliq, kijana mdogo sana kama mnavyomuona hapa. Hino imetupa moyo na imetushajiaisha kumleta katika klasi zetu, ambapo itakuwa mnasaba wa mtoto azungumza na watoto wenzake. Alifika vipi pale mahali alipo? Alitukua juhudi gani mpaka akafika alipo? Nini msimamo wake yeye na Mungu wake katika yale matakwa yake ya kidunia na kiakhira? Kwa hivyo sisi tumuonesheni na sisi, yeye ashajua msimamo wake, tumuonesheni na sisi msimamo wetu, malengo yetu. Tuko hiyo ndia ambayo wewe uko huko sasa na sisi tutakufuata nyuma. Hebu tumpeni slogan yetu ajue what is our stand. Vijana, napiga trial mwanzo. Subhanallah. Asibakie leo wazee, watoto, vijukuu wote, asibakie mtu leo. Here we are.
Ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved Prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to make a difference. Here we are, saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir! Sheikh, kijana wetu Abdul Khaliq, nafikiri wamekupa motisha leo ulichonacho kitapike hapa. Kwa hivyo uwanda ni wako, ushaona msimamo wa watoto wetu. Inshallah min alfaizin. Jazakallah khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah. Bismillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul uqdata min alsinatina yafqahu alghayru qawluna. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman wa aslih lana ilahana sha'nana kullah ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين إنك ولي ذلك والقادر عليه. Kwanza kabisa namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Pili nawashukuru wazee wangu waliokuwa hapa, akianza mzee wangu Babu Ali kwa invitation ya kuja hapa, na wallahi ni fakhri kubwa, ni fakhri kubwa. Na pili kuwashukuru maratib na wazee wetu na jumla vijana ambao kwamba wamehudhuria hapa. The radiant faces, masha Allah tabaraka rahman, uso hizi ambazo kwamba mzuri sana. Leo hii mimi nilikuwa namwambia mzee wangu sitokuwa natoa muhadhara, I won't be giving a lecture per se, muhadhara ambao kwamba ni kamili, but kitu nataka niwape ni tuweze kuzungumza. Mko tayari? Tuweze to have a conversation. Is it okay?
Are you ready?
Mashallah. Before that I want to ask a question. Na maswali zangu zitakuwa mingi, eh? And one thing I will tell you, I come bearing gifts. I come bearing gifts. Nimekuja na mazawadi. Kwa hivyo whoever who will listen will get gifts. Sawa? Swali nataka kuuliza, wangapi kati yetu tunaelewa lugha ya Kizungu? Mashaallah, very good. Hai. Okay. Bismillah. Nataka kuuliza swali. Imagine, eh? I want you to be with me. And I want you to imagine, nataka mufikirie, mathalan, there are two wolves. Sawa? Si mnajua wolf? Sheikh, wolf kwa Kiswahili ni nini?
Ukuta.
Eh?
Ukuta.
No, not wall. Wolf.
Mbwa mwitu.
Mbwa mwitu, sio? Tamam. Kuna mbwa mwitu wawili. Within us we have two wolves inside your body, katika mwili wako. They are both fighting each other. Kila mmoja apigana na mwenzake. Mmoja, he is all about patience, akona subra, he always fights, hakubali kushindwa, hakubali kudhalilishwa, hakubali kuwa mnyonge, sawa? Na akona subra.
Mbwa mwitu wa kwanza.
Huwe mbwa mwitu wa kwanza. Wa pili, he likes comfort zone, anapenda mchezo mchezo, anapenda raha, hapendi kujisumbua. Yeye 24/7 ni akuwe kwa Instagram, TikTok, Facebook, aangalie Netflix movies, hataki kujisumbua. My question is, who amongst these two wolves, if they fight, who's gonna win? Nani atashinda? Naam.
The one who is patient.
The one who is patient? Good, thank you, but no. That's not the answer. No.
The one who will want to win.
The one who will want to win. Close to the answer, but not. So my question was, nani katika hawa mbwa mwitu wawili, who amongst the wolves will win? The first one who is patient or the second one who is not patient?
Jawabu ni the one that you feed.
The one that you feed the most. Sio? Mashallah.
Takbir.
So amejibu that the winner will be the one that you feed the most. Yule mbwa mwitu ambaye utamlisha ndiye atakaye shinda. So every time you have a hardship, you have a struggle, you have a pain, iwapo utakuwa patient, utakuwa na subra, utapigana, hutokubali kushindwa, you are feeding the first wolf. But ukiamua wewe you are a loser, you are a failure, you want to loosen up, wewe unataka kujiachia, unataka usijisumbue, sio? Utakuwa unamlisha and you are feeding the second wolf. And ultimately, mwisho yule ambaye unamlisha ndiye atakaye shinda. So my question is, as a youngster, naam, ni ukweli katika maisha ya kijana utaona labda okay, maisha yako iko na routine. Wenyewe wanasema maisha ya kubo, sio maisha ya kuboesha. Unaamka asubuhi, unaenda msikitini, unakuja nyumbani, unajitayarisha, unaenda shule, unatoka jioni shuleni, unasumbuana na walimu na wanafunzi, sio? Ukitoka unakuja nyumbani, ima unaenda madrasa au unafanya homework yako, mwisho umechoka, unafanya nini? Unalala. Na kila siku the same cycle, same habit, same routine, sio? Utachoka, sawa wala la? Ukweli ama uongo? But one thing you have to realize is, kitu kimoja yafaa ujue, hakuna mtu yoyote ambaye kwamba karushwa kutoka mbinguni, sawa? Mtu yoyote utakayemwona, akuwe mtu mzima vipi, kama mzee wetu Babu Ali, au akuwe kijana labda kama mimi, ujue ya kwamba kila mmoja amepitia marhala katika maisha, kuna level katika maisha amepitia. And for you to get to somewhere, you have to go through the process. And they usually say, wanasema, it's not about the goal, but it's all about the process and the journey. Sio kila kitu ni success pale unapofika. La, naam, pale unapofika ni muhimu. You want to become a doctor? Okay, that's a goal. You want to become a teacher? You want to become a sheikh? You want to become a pilot?
Hapo ni muhimu sasa ukatueleza historia yako kidogo, vile umeanza mpaka umefika.
Yeah, come on. You want to become a pilot? You want to become an engineer? Kitu chochote ambacho unataka kufanya, ujue kitu kimoja, process yako ambayo kwamba unapitia ni muhimu, ni muhimu sana. Hutokuwa daktari bila ya kupitia primary, high school, university, usiku kusoma, si ndio? You can't reach there. So you have to believe in the process. Yafaa Uamini kwa ile process ambayo wewe unapitia. Naam, mimi sahi niko katika primary. Okay, I'm gonna strive, I'm gonna struggle, I'm gonna work hard. Why? Because nothing is easy. Hakuna kitu ambaye ni sahali. Hata yule ambaye kwamba anataka maembe lazima achukue mawe aipige kwa mti ndo yafanye nini? Lakini ukisimama chini ya mti ukangoja, it won't come down. Hutopata manna na salwa, sio? So you have to know that it is all about the process. Pitia ile process, na ile process inahitaji ukuwe na subra. It needs you to be patient. Without patience, you can never ever reach anywhere. Without patience, you can never ever reach somewhere. Andika hiyo mahali, because vijana wengi wanadhani ya kwamba okay, fulani anajulikana, so and so is famous, so and so has a money, he's wealthy, anaheshimika, huyu ni mheshimiwa, huyu ana pesa, huyu ni daktari, huyu ni hivi, huyu anaendesha gari mzuri. Ah, mbona na mimi nisifike hapo? Utafika iwapo utafanya nini? Utakuwa na subra. Utakuwa na nini? Subra. Without patience you cannot get anywhere. So kabla sijaingia, mimi nataka niwape wasia ndogo tu, lakini before I go there, I want to give you and tell you about my history, about my life. Mnataka kujua? Anyone who wants to know? You want to know about my life? Okay. So I studied high school. Mnadhani high school nilipata ngapi? Who can guess? Huh? No, someone to raise hand. Huh? B plus. Anyone else? Want to try? B? D plus. Hi. Wantakia mabaya we. Huwa nipende. Now. B? B plus. Okay. A minor. Huh? A plain. Okay. Many trials, but I got a B plain. Okay? I did not get an A, no an A minus, no a B plus, but I got a B plain. Na mimi nilipokuwa high school nilikuwa napenda sana dini. Nilikuwa nikipenda dawa. Sawa? So when I finished high school, I wanted to become a what? A pilot. So nilipomaliza high school, bahati nzuri au bahati mbaya, kulikuwa hakuna senti nyumbani, hakuna pesa. Sawa? So what happened? I had to go out the streets of Mombasa na nikaanza kujitafutia. So what I used to do is, I used to be a broker. Mnajua broker? Huh? Broker nani? Huh? Huh? Dalali. Masha Allah. Anaitwa dalali. Sawa? So kitu nilikuwa nikifanya, naingia port ya Mombasa, natafuta container. Si mnazijua hizi container zinakuja na meli? Nazitafuta hizo container. Kisha natafuta watu ambao kwamba wana magari, hizi magari makubwa, trucks, magari ambazo ziko na miguu 12. So natafuta hizo container na wapa hao wenye magari, wanapeleka hizo container either Uganda, either South Sudan or anywhere, ama Rwanda ama Congo. So nikipakia container moja nilikuwa nikipata at least $50. $50 Kenya sasa ni ngapi? 6,000, 6,000, 6,500, 6,400. Nilikuwa nikipata dola 50, dola 100, dola 100 ni kama 12,000. Sawa?
It's a good money, eh? Si ndio? So once I got that money, I decided to go to university and pay for my own university. So nikaenda nika enroll Mount Kenya University, Mombasa campus. Hii ambayo iko hapa tu. Si mnaijua? And I joined. Mimi nilikuwa nataka kuwa pilot, lakini Mount Kenya University, they don't offer being a pilot, unfortunately. So what did I do? I decided to go for BBM. Anyone who knows? What is the meaning of BBM? It's a course in the university. Kwa full nani anaweza isema? Okay, let me tell you. It is Bachelor's in Business Management. Sawa? So nikaanza, nikaendelea for a semester maybe. At the second semester nikashindwa kuendelea kwa ajili ya pesa. Nikafanya nini? Nikaacha. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, nilipoacha course ya management, business management katika hiyo university, Allah akanifanyia wepesi, nikapata njia ya kuenda Madina katika mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikasoma katika msikiti wa Mtume alaihi salatu wasalam. Neema sio neema? Neema kubwa. Unalala, unaamka, wewe unaingia msikiti wa Mtume. Alhamdulillah. So nilikuwa nikisoma ndani ya msikiti wa Mtume. I used to go to the Prophet's mosque 3 a.m. in the morning, saa 9 usiku. Natoka sala ya Isha. How many hours is that? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8. That's how many hours? 18 hours. Tunaweza sema 3/4 of the 24 hours in a day. Si ndio? Nilikuwa ni msikiti wa Mtume. Baada ya muda, that's when I came back to Kenya. Once I came back to Kenya, now should I tell you the best thing about it? Once I came back to Kenya, nilipokuwa huko Saudia, nilikuwa nikichanga pesa. Kwa kufanya nini? Nikichanga pesa. Si mnajua chama? Ha? Mnajua chama eh? So nilikuwa nikiingia chama kila mwezi natoa pesa, so that by the time nilipotoka pale nikakuja hapa, I had at least 1 million Kenya shillings to pay for my aviation career. Kwa nini? Because one, aviation and piloting is one of the hardest educations to pay for. In fact, the most expensive education ni piloting. Hakuna nyingine. I can't think of anything else. Do you know how much it is? Huh? Who can guess? Ni ngapi kusoma piloting? Huh? 700,000 per year? Nope. Huh? 1M? Nope. Huh? 3M? Nope. Nope. Okay, let me tell you. You can study piloting a period of 2 to 3 years. So, the amount you're supposed to pay is from 6 million to 7.5 million. A lot of money, eh? Si ndio? Pesa mingi. 2 years and a half, 2 years, ulipe 6 million. Labda nyinyi hamtoelewa, lakini wazee wangu hapo na wazee wangu wataelewa. That's not an easy money to get. Si pesa kidogo. But alhamdulillah, nikaanza with my own money at first, and down the journey, Allah subhanahu wa ta'ala akafanya nini? And I remember when I was starting, mamangu mzazi na pia mzee wangu walikuwa wananiambia, Abdul Khaliq, 1 million It's not even 20% of the money. Milioni 1. Hata si 20% katika pesa yote ambayo yafaa ulipe. Hiyo pesa nyingine utatoa wapi? And do you know what I told them? And I said, I'm 100% sure yule Mungu ambaye kwamba amenisaidia nianze hii course hawezi akaniacha na mimi nikiwa niko njiani. Impossible. If it was not for Allah subhanahu wa ta'ala, I couldn't even start the course, isn't it? So how come Allah subhanahu wa ta'ala amenifanyia wepesi nianze kisha Allah subhanahu wa ta'ala aniache njiani? Very impossible. And alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala made it easy for me. Down the line, started doing some businesses, and alhamdulillah, ultimately figured it out. So what happened after that? Hapo nyuma, hiyo nitawaacha. Hiyo sitoizungumzia. Sawa? But now I want you guys to imagine, okay? To imagine one thing. Maybe ile wakati mimi nilipomaliza high school, kama ningesema bas mama mzazi na baba hawana pesa, so mimi nitafanya nini? Nitaacha. Could I have done my career? No, si ndio? Impossible. So one thing, if you want to get somewhere, never ever give up. Never. Usiwahi kuvunjika. Never. Kwa ajili Allah subhanahu wa ta'ala, according to your effort, Allah subhanahu wa ta'ala will give you hand. Kulingamana na juhudi utakayotoa, Allah atafanya nini? Atakupa nguvu. So now let's leave my history and go back on some points that I want to give an advice. So then from there, I think I leave the path to you guys. Nitawauliza maswali na nyinyi mtaniuliza. Sawa? Sasa ni wakati bado kidogo, so nitafupisha maneno yangu. I want to give you several advices and I want you to note them down. So with these advices, you can go to the success that you are yearning for. Kulingamana na hizi nasiha nitawapa advice, mutakuwa ni wenye kufika penye mnataka kwa uwezo wa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza, whether you will note it down, whether you will grasp it, it's up to you. Jambo la kwanza, mweke Allah subhanahu wa ta'ala mbele. Never forget your roots. Usisahau misingi zako. A man is through principles. A man without principle is a mere animal. You have to know that. Mwanamume au binadamu bila ya kuwa na misingi, bila ya kuwa na maamuzi, ni kama mfano wa mnyama. Mnyama ana maamuzi? Hana, sio? Binadamu tofauti yetu na mnyama ni kwamba mnyama hana akili, sisi tuko na akili. So the mentality and the ability to be able to judge, to make a decision, to think is what distincts you and makes you different from a mere animal. Hiyo ndio kitu kinatufanya sisi binadamu tukuwe tofauti na wanyama. Si kwamba sisi hatutembei na miguu minne na wao wanatembea na miguu minne. La, kuna wanyama wengine wanatembea na tumbo zao, sio? Faminhum man yamshi ala rijlain wa minhum man yamshi ala arba yakhluqu Allahu ma yasha. Kuna wale wanatembea, wa minhum man yamshi ala batni, sio? Kuna wale wanatembea na miguu miwili kama sisi, kuna wale wanatembea na miguu minne kama wanyama wengi, mbuzi, ng'ombe, simba, sio? Na kuna wale ambao kwamba wanatembea na tumbo yao. There are those among animals who do what? Who slither. Among them who? And a snake, nyoka, sio? How does he move? He slithers. Anatembea na tumbo yake, sio? So that is not the difference. The difference between an animal and a human being is what? The capacity to think, the capacity to judge, the capacity to be able To make a decision. Kama huwezi ukafanya maamuzi yako, wewe si binadamu. So the first advice I'm going to give you, mweke Allah subhanahu wa ta'ala mbele. Kwa ufupi, mwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Mwogope nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yattaqi llaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Waman yattaqi llaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Ukimwogopa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ataendesha mambo yako yote. Hilo ni jambo la kwanza. Sitaki kuendelea sana kuizungumzia, lakini mwisho nitakuja ni summarize na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili, shukran. Jambo la pili, wafanyie wema wazazi wako wawili. Wafanyie wema wazazi wako wawili. Iwapo wataka kufika mahali na wewe unawadharau wazazi wako wawili, take it, note it somewhere, dip it into your mind, you will never reach somewhere. Hutofika kokote. As long as wewe unawafanyia maovu, huwasikizi, huwafanyii wema wazazi wako wawili, you are a failure before even you begin to do anything. Umefeli hata kabla hujaanza kufanya kitu chochote. Wafanyie wazazi wako wawili. Baba yako ndiye aliyekufikisha mpaka pale ulipo. Nyumba unayoishi nani anatoa renti? Baba, sio? Nani anakulisha, anakuvisha? Baba, baada ya Mungu, sio? Shule yako nani anatoa fees? Baba. Ukihitaji pesa leo nani anakupa? Baba. Ukihitaji matibabu leo nani anakupeleka hospitali? Baba. Aliyekushika katika tumbo yake miezi 9 nani? Mama. Alienda hospitali akasumbuka akalia kukuzaa wewe ni nani? Mama. Aliyekuwa anakunyonyesha kila wakati ukilia, anakupa maziwa yake wakati wewe huwezi ukakula kitu chochote katika hii maisha. Chakula yoyote utakayopewa ulikuwa hutaki, maziwa ya mamako peke yake ndio nataka, na mama alikuwa yuko pale. Alikuwa akikesha usiku ili wewe ulale nani? Mama. Alikuwa ukiumia, ukikuwa mgonjwa, hana raha, hana furaha, ni nani? Ukigonjeka anagonjeka na wewe, ukilia analia na wewe, ukikesha anakesha na wewe. Ako tayari wewe uvae uonekane smart katika vijana wenzako, lakini hata yeye huenda ukapata. Kila sikukuu Eid ikifika, anafanya bidii akununulie nguo za Eid, ili mradi kati ya vijana wenzako ukae wewe pia umepata nguo ya Eid. Lakini ukiuliza mama yako mwisho alinunua nguo za Eid yeye ni lini, atakwambia hata sijawahi kununua. Iwapo hao wazazi wako wawili utawaona ni kana kwamba baada ya wewe ushakuwa mtu mzima, umekuwa sasa unajiona wewe ni mtu, unaona wewe unaheshimika, unaona uko na marafiki, unaona wewe pia unaweza ukazungumza, akisema neno wewe pia unaweza ukasema la pili, basi ikafika hapo unaona mamako na babako si kitu si lolote, si chochote, basi ujue you are a failure. Sawa? Know that you are a failure. Waarabu wana msemo, wanasema kun khadiman tahta ummik takun malikan wa azizan amama nnas. Kuwa mfanyikazi chini ya miguu ya mama yako mzazi, you will be a king and respected and honored among people. Watu watakuheshimu, watakufanya kama mfalme na watakuheshimu. Lakini siku yoyote iwapo humheshimu mama yako mzazi, basi hakuna ambaye kwamba atakuheshimu hii dunia. So the second advice is be kind to your parents.
Advice ya tatu, nasiha ya tatu. There are two S in life that as a youngster you have to hold on to it. Kuna S mbili yafaa ushikilie kama kijana. Do you know what is it? And one of these S has to come before the other so that the second one has to be attained. Which one is it? Sacrifice before success. You have to sacrifice before you get to succeed, before you can become successful. And you know what sacrifice is all about? Sacrifice is all about being patient. Naam, vijana wenzangu wana simu, lakini mimi sihitaji simu kwa ajili hakuna kitu naifanyia. That is sacrifice. Watu wako katika mitandao, Instagram, TikTok, people are scrolling down. But you know what you do? Who cares? I'm heading to a goal. So I have to sacrifice the small short time comfort so that I can attain the long term success that I want to go. So I want you to also note down this and ask yourself this question. Do you want to have the short-term comfort, the short-term happiness, and sacrifice your long-term success? Unataka ukuwe na furaha ile fupi ndogo ya sasa, ufurahi, ukuwe na raha, uenjoy sasa hivi kwa ile muda mfupi peke yake, lakini maisha ya mbele ukuwe katika maisha ambayo kwamba ni dhiki. Mtu yoyote ambayo kwamba atatafuta mafanikio hapo mbele, lazima sasa hivi ujinyime mambo kadhaa. You can only attain success if you do what? You sacrifice. That is the third one. See you? Okay. The fourth and the last one. The fourth advice and the last. Always give your success 100% of your effort. I want you to repeat after me. Always give your success 100% of your effort.
100% of your effort.
Do you know what that means? Wajua hiyo inamaanisha nini? Ile mafanikio unayoitaka, ile mafanikio ya mwisho yenye unataka kufika, ipe 100% katika juhudi yako. Ipe 100% katika juhudi yako. And I will tell you this. Whenever, note this in your head, wakati wowote ile mafanikio unayoitaka, ile mustakbal unayoitaka, the future that you want, wakati wowote utaipa a small percentage, it will give you nothing. You want to become a doctor, an engineer, whatever you want to become. My question I will ask you is, how many percent of your effort do you give it now? Iwapo utaniambia 50, 60, 40, let me tell you something. You will never get to your success. But maybe you give it 90, you give it 100, now it will try to give you something, something small. So, okay. Mimi nadhani nitakomea hapo because of time, but I want to ask you guys three questions because I told you I come bearing gifts, si ndio? So, my question. I mentioned two S. Who will tell me?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Yahya Aktham. S mbili alizosema mheshimiwa wetu wa leo, S ya kwanza ni sacrifice na S ya pili ni success.
MashaAllah. Sacrifice and success. MashaAllah.
Takbir.
Wacha nitaishika Sheikh. Madam taitoa. Okay, because of time, the second question, so Second question. I mentioned something, if you don't hold on to it, then you will become a failure. Total failure. What is it? The one in blue again. Wewe ambao angalia nyuma. What is it? Patient? No. I did not say patient.
Angalia nyuma kule pia.
Okay. Sheikh ananiambia niangalie nyuma. Mtu wa mwisho huko nyuma alibeba mkono.
Saidi Mwalimu.
Wazazi, kuwafanyia wema wazazi wawili. Naam, mashallah. Karibu. Haya. Wakati anakuja hapa, the last question. I want someone who can give me all the 4 points. Na huyu zawadi yake itakuwa kubwa kuliko wengine.
Swala lake ilikuwa ni nini?
The question is, swali lilikuwa nini? Na?
Jibu amejibu wazazi.
Wazazi. Oh, swali lilikuwa kuna kitu nimelisema, iwapo hutolifanya you will be a total failure in this world. Utakuwa umefeli hata kabla hujaanza chochote.
Kutoa heshima kwa majina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Said Mwalimu. Kulingana na hilo swali ni kutoheshimu wazazi.
Heshimu wazazi wawili, mashallah.
Takbir.
Haya, swali la mwisho. Mambo manne ambayo nimeyasema. Mtu ambaye atakayetaja.
Mambo manne. Chagua.
Mzee wangu mchagua. Sheikh, chagua mtu hapo. Haitham umefanya wepesi eh? Umeita mtu wa kwanza. Naam.
Inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Muhammad Ahmed. Swali ile ya kwanza itakuwa ni kumweka Mungu mbele.
Naam.
Ya pili ni kuwatii wazazi wako.
Naam.
Ya tatu ni zile S mbili kuzifuata, sacrifice before success. Na ya nne ilikuwa ni give 100% of your effort to success.
Takbir. Hapa leo tumeweza kumwonyesha kijana mwenzetu Abdul Khaliq, Pilot Abdul Khaliq, kwa kuwa unachokitoa tunakimeza, unachokitoa tunakimeza. Ameuliza masala sita takriban hapa, na yote masala sita yamejibiwa vyema vizuri sana vile ipasavyo. Hakuna suala limerudi bila ya bahasha. Sheikh Abdul Khaliq Isa,
Kitu cha mwisho tu. Kuna kitu nataka niseme. Iwapo mtasahau chote nilichokisema, kuna aya moja katika Quran inakusanya yote ambayo kwamba tunayataka ili tufike mafanikio yetu. Na hii aya nataka muishike. Suratu Yusuf, Allah subhanahu wa ta'ala asema, qala ana Yusuf wa hadha akhi qad manna Allahu alayna innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin. Yusuf alayhi salam, mandugu zake walipokuja aliwaambia, ana Yusuf, mimi ni ndugu yenu Yusuf, wa hadha akhi, na huu ndugu yangu Binyamin. Allah ametuneemeshea, ametupa neema. Kwa nani ambaye kwamba atapewa neema? Who will be given success? Nani atakayepata mafanikio? Innahu man yattaqi wa yasbir, ni yule ambaye kwamba atakuwa mcha Mungu, atamwogopa Allah, atamweka Allah mbele na atakuwa na subra. Shukran, jazakumullah khair.
jazakallahu khair. Takbir. Tangazo. Baada ya kutoa shukrani za dhati kwa Sheikh Abdul Khaliq Isa kwa mada nyeti muhimu aliyotupatia katika siku ya leo, ni siku ya Ijumaa itakayokuja, klasi zitaendelea kama kawaida, tutakuwa na spika, na tarehe 20 Tarehe 20 ambayo itakuwa si Ijumaa, itakuwa ni Alhamisi, kwa dharura ambao zimeonekana kupitia na kamati andalizi ya Mandhry Motivational Class, ilikuwa tupeane zawadi tarehe 14 ambao ni Ijumaa inayokuja ya tarehe 14 mwezi huu wa Februari, lakini kwa dharura ambazo zimeonekana kupitia kamati andalizi ya Mandhry Motivational Class imeweza kupospondiwa, ambao tutaifanya siku ya zawadi ni tarehe 20, ambao tarehe 20 pia imetoka katika mipango yetu, kwa sababu sisi klasi yetu inakuwa ni siku gani? Ijumaa. Lakini tarehe 20 itakuwa ni lini? Alhamisi. Kwa hiyo tutaifanya Alhamisi kwa dharura ambazo zimeonekana kupitia na chairman wetu, kupitia na kamati yote, maamuzi ikaamulika kwamba siku ya kupeana zawadi na ndio siku ya kufunga klasi zetu kwa ajili ya kuukaribisha na kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tutakuwa tarehe 20 baada al-maghrib, siku ya Alhamisi tutakuwa na siku ya prize giving hapa, kuwatambua vijana wote wale ambao waliofanya vizuri katika masomo yao ya KCSE, kuwatambua vijana wale waliofanya vizuri katika masomo yao ya nyanja zote, wa madrasa, wa tahfidhul Quran, pia kuwatambua wale waliofanya vyema katika michezo, ukiweko mchezo wa kandanda, na coach tuko naye pale, majina ashayaleta tayari, Coach Mourinho na Coach Bega. Mchezo wa boxing tayari majina kutoka kwa Omi ashatuletea. Kutakuwa na tuzo kutuzwa vijana wanaokuwa katika michezo ya swimming, kuogelea, daribu auladakum rimayata wasibahata, kuogelea, wale wanaofanya swimming tutakuwa na zawadi watapewa, na majina tushaletewa na Coach Talib. Na vile vile kuna discipline ya vijana ambao kamati ya motivation imewatunguza ikawaona, na makochi wanaocheza wanaokuwa na wao vijana katika uwanja. Tumeweza kutoa zawadi za discipline, kijana ambaye atakuwa ni disciplina zaidi katika hizi klasi zetu za motivation, pia tumeweza kuwapangia zawadi za aina hiyo. Siku hiyo ya tarehe 20, nafikiri zawadi ni nyingi sana. Totally labda watakaopokea zawadi ni karibu vijana 50, 60. Watakaopokea zawadi ni karibu vijana wangapi? 60. Takbir. Na zawadi utakaopewa kijana, hatutaki kukwambia ni zawadi gani, lakini ninakuhakikishia mjukuu wako leo, wewe ni kijana, mjukuu wako atakayefika umri wako wewe utakuja kumuonyesha wenki, babu, mwanangu, mjukuu wangu, angalia hili, pewa motivation. Takbir. Allah. Hiyo zawadi ni akiba ya miaka, utakuja kuionyesha inshallah. Siku hiyo ni siku muhimu, tutaalika viongozi mbalimbali kutoka katika sekta mbalimbali na
Tampa nafasi Haitham atazungumza.
viongozi mbalimbali tutawaalika watakaokuja kuhudhuria hapa, na ni muhimu wale vijana wazazi pia tuwaone kwa wingi, washajiishe vijana wetu. Wazazi twahitaji siku hiyo tuwapate kwa wingi sana, tarehe 20 tuweze kuwapa zawadi vijana wetu katika siku kama hiyo. Nimeomba hapa nimkaribishe ndugu yetu Haitham, nafikiri ako na maelezo kidogo, alafu tuweze kuregesha mikrofoni kwa chairman, alafu tuweze kuendelea pale palipobakia inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina kamili naitwa Haitham Saud Abdullah Said Al Busaid na najulikana famous name Haitham the Cardon. Alhamdulillah, hii ni baraka, neema kubwa kupata pilot ambaye wacha tu ni pilot, but mashallah he is also a motivational speaker. Si rahisi, na pia amesoma dini na dunia, it's very rare, si rahisi kupata. Alhamdulillah, tukushukuru bwana. Pia Babu Ali naye kwa kuleta kitu kama hiki, vijana wazee kuhusika pale kama hapa si rahisi pia. Vijana wangapi sahii wako mitaani, hata wako nyumbani, wako mitaani bado sahii saa 1:30 elekea saa 2 bado watazama mipira, wengine wako barazani.
Wala mogoka wenye kuvuta bangi, alhamdulillah. Lakini vijana kama wako hapa msikitini, this is a big achievement to especially Babu Ali na wazee wahusika waliofanya kitendo kama hiki. Na nasikia juzi sijui walisherekea 16 years kufanya kitu kama hiki. Wallahi wallahi, hili ni jambo kubwa sana and we don't take this for granted. Shukran, Allahu barik.
Shukran, jazakallahu khair. Mwisho kabisa kumalizia, tutatoa shukrani kwa idhaa zetu mbili, idhaa ya Al-Ihsan ikiongozwa pale na kijana mchapakazi Lukman, Manchester iko juu pale. Alafu pia twaishukuru idhaa ya Abu Shuraim ambao YouTube ya Abu Shuraim ndiyo mama mpeperushaji matangazo katika klasi zetu hizi. Mwenyezi Mungu zote idhaa mbili azinawirishe na azitie nuru na baraka na awape mafanikio ya kufanikiwa katika zile hadafu wanazozikusudia ya Rabbil Alamin. Mwisho kabisa naomba kuregesha mikrofoni kwa chairman ili chairman naye atupatie kalima yake ya mwisho. Karibu bwana chairman.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama kulingana na wakati, ni maneno yangu mafupi sana. Spika wa leo ametibu mahali ambapo ule ugonjwa wa watoto wetu ndipo ulipo, amepiga ndipo kabisa. Kwa hivyo vijana, waadhi wa leo, basi ule muda ambao amechukua, basi ametoa advice of a lifetime. Wakati ni mfupi sana aliokuwa nao, lakini it's an advice of a lifetime. Heed this message. Message ya leo itieni maanani sana. Udkhulu fi silmi kafa. Ukiingia katika jambo lolote, invest yourself totally, hakuna kubahatisha. This was the message. Hauwezi kufika mahali alipofika, you are just fooling around, uko 50-50, pengine yawa pengine isiwe. Ameisikia slogan yetu is a do or die, yawe au ufe. That is the message. Leo ndio aliiweka hii. Kwa hivyo hakuna compromise vijana, wadhi mzito sana, no compromise, it's not over until aliposhinda yeye ndivyo vita vikamalizika, amefika pale alipo. Kwa hivyo vijana kama hawa ndio kitu ambapo twawaleta uone, manake nikisimama mimi nazungumzia success, pengine utaona mwaka gani huyu alikuwa kwa watu ambia nini huyu. Kwa hivyo huwa twawaleta watu kama hawa. Leo ameukinaisha roho zetu. Kwa hivyo ABDULKHALIQ, thank you very much for your message. Very, very, very message yako iko very intensive. Alhamdulillah. Lengine mimi twenda kuifunga klasi yetu. Huno mchezo hauchezwi na Babu Ali peke yake. This is a team work. Ingawa mpira warushwa kwangu, lakini this is a team work. Mimi I value so much your attendance, nyinyi wote maratibu ambao wanawata kila kitu chao wakawa wanahudhuria, kwa sababu si ya Babu Ali, kwa sababu kuwakea watoto wetu, ambapo hawa ndivyo wamepata moyo kwa ajili yenu nyinyi. Mungu awajaze kheri katika vikao hivi vya msikitini ambavyo nyinyi munavifanisha. Mwisho namaliza kwa vijana hawa wote hawawezi kufika hapa, hatakuwa na hamu, wangekuja kuta watu watatu hapa. Leo hakuna nyanja ambayo hajatokea spika hapa akaja akazungumza, because of you students. Nyinyi vijana mumewatia watu moyo pakubwa sana, na kila ajaye hapa anawazungumza nyinyi vijana.
Halafu isitoshe Babu Ali, he is not playing the orchestra alone. Kuna watu wananiimbisha mimi, kuna watu ambao wamekuja wakaigeuza madrasa yetu, the game changers. Si mwingine ni Ustadh Badi hapa. Bila ya yeye hino mahali tulipofikiria ilikuwa it was not possible. Halafu akawa na timu ya walimu, masha Allah, uongozi wake mimi naweza kusema ni one of its kind katika madrasa zote. Takbir! Namna anavyoishi na walimu, namna anavyoishi na wanafunzi, nyinyi mashahidi mpaka kesho yaumul mahshar. What he is doing to the madrasa, this is something hatuwezi kufananisha na kitu chochote. Walimu watakuwa mashahidi wangu. Vijana vile vile muko na mtu kwetu ni thamani kubwa. Kwa hivyo sisemi kwa ati mimi najitoa, lakini I appreciate everybody's effort katika jambo kama hili leo likafana. Mungu awajazi khairi, Mungu ajalie fahma nabiyina watoto wetu, wa hifdha almursalin wa ilhama almalaikata almugharrabin. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Kumalizia hapo habari ya prize giving, inshallah taala ameyazungumza kirefu. Tarehe 20 tuje hapa, una rafiki, una mzazi, una nani hapa, tuje tukutuze, tuione effort yako kama kumbe community inatutambua sisi vijana. Kwa hivyo tutakuwa na prize giving insha Allah taala, na kama vile alivyosema, tutakuwa na wageni wa heshima hapa, tutakuwa na watu ambao tutawaalika sisi wote, tutakuwa pamoja insha Allah. Jazakumullah khairi kwa wakati wenu, jazakumullah khairi. Hongera vijana wetu, takbir! Mashaallah, mashaallah, mashaallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.